Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Heroes Success Story, na mimi leo nataka nikupe utaalamu wa namna gani uweze kujua au faida gani utapata pale tatizo kubwa kwenye jamii linapotokea. Let's say kuna hatari imetokea, labda ya corona. Let's say kuna hatari imetokea, labda kuna mlipuko fulani, kuna tatizo fulani limetokea. Je, hayo matatizo wewe yamekusaidia nini? Hayo matatizo wewe yamekujenga kwa namna gani? Hayo matatizo wewe yamekufanya ukue kwa kiasi gani? Nataka nikwambie kitu hichi kimoja kwamba dunia hii watu waliokuwa wakafanya mambo makubwa, wakabadilika, wakawa watu wakuu, kwa kila tatizo linalotokea wamekuwa ni vipaumbele vya kupata kitu kule. Sasa leo nataka nikuoneshe faida ambazo utapata pale tatizo kubwa linapotokea kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza au faida ya kwanza, kwanza unajielewa vizuri, unawekwa wazi yale madhaifu yako, changamoto yako. Ni rahisi kujua wewe uko upande gani au uko kwenye position gani, iwe ni ya kiuchumi, umuhimu wako au thamani yako, lakini pia na ujuzi wako. Haya ni mambo ambayo lazima uyachunguze kujua, je, mimi nina mapungufu yepi ili niyafanyie kazi? Kwa sababu tatizo linapotokea ndio unapoweza kujua kumbe hii pesa niliyokuwa nayo haitoshi, thamani hii kwenye maisha mimi si kitu. Kwa sababu kuna kipindi linapotokea tatizo, wewe ndio unapoweza kugundua mimi nahitajika kwa kiasi gani au nina mchango gani kwenye hichi kitu. Ukigundua hakuna mchango wowote, hauna thamani yoyote, hauna msaada wowote, ndo hapo lazima uwe tayari kuzidisha jitihada na juhudi, kwa sababu jua hapo kumbe kuna vitu bado unakosa. Lakini pia angalia ujuzi wako kwenye hilo tatizo. Je, lilipotokea wewe huna uwezekano wowote wa kutatua hilo tatizo? Wewe kwa upande wako unawezaje kulivuka hilo tatizo? Una ujuzi gani? Una maarifa gani? Una uelewa gani? Lakini kitu cha pili, lazima uwe tayari kufanya uwezekano wa kutambulisha watu wapya kwenye uwezo wa makundi. Unatambulishwa ni kivipi? Kwamba tatizo linapotokea kubwa ndio utaweza kujua, kumbe kuna watu wa makundi fulani, watu hawa hapana, kundi hili. Kwa sasa hapo ndipo utakapoweza kujua wewe upo kwenye kundi gani la watu ambao wana ufahamu mkubwa au wenye ufahamu mdogo, watu ambao wanalenga kufanikiwa, wanalenga mbele, au watu ambao wana mawazo ya chini kabisa. Hapo ndipo utaweza kutambua uwezo wako katika kutatua tatizo. Ndio maana watu wengi linapotokea tatizo kubwa huwa wanajikuta wao wanajimwaga kwenye kundi la wengi, kwamba kitakachosemwa yeye ni twende tu. Lakini wewe unahitaji kuwa ni mtu ambaye una utofauti kwenye fikra, una utofauti kwenye maamuzi, una utofauti kwenye mtazamo, ili ulete suluhu, kwa sababu suluhu muda mwingine haliwezi likaletwa na mob psychology, kwamba watu wote wana mtazamo huu, labda tunaenda kuangamia. Na asilimia kubwa changamoto inapotokea, watu wengi wanaona kufa kufa, labda ni mafuriko imetokea, watu wanaona kufa kufa, oh my God, tutafanyaje? Lakini wewe lazima uje ukiwa na mtazamo wa tofauti wa kutatua tatizo. Sasa hapo ndipo utakapoweza kugundua, je, mawazo yako au uwezo wako upo kwenye kundi tu la kuendana na mawazo ya watu au una mtazamo wa tofauti. Kwa hiyo hapo itaweza kukutenganisha na kundi la watu kubwa la watu. Lakini cha tatu, lazima uwe tayari kuiga utaratibu mpya wa kimaisha. Watu wengi inapotokea tatizo kubwa, changamoto kubwa, huwa wanashindwa kucope au kuendana na hali halisi. Kama mtu alikuwa na matumizi fulani ya pesa, kama mtu utaratibu wa maisha ulikuwa hivi, unashangaa ni ngumu sana kuweza kubadilika, lakini inakuwa ni vizuri ubadilike. Kama ulikuwa unalenga au unatumia kitu fulani, basi kuna wakati lazima uache. Kama ulikuwa umezoea kuishi maisha fulani, basi kuna wakati lazima muda mwingine bana matumizi, muda mwingine tafuta kusave zaidi, muda mwingine tafuta kuacha baadhi ya tabia ambazo zingeweza kukuzidisha, kukuweka kwenye janga zaidi.
Lakini kitu cha nne na cha mwisho, hapo ndipo lazima ujue Mungu aonekane kwenye maisha yako. Watu wengi kwenye maisha wanapopitia changamoto ndo kipindi mahususi cha kumrudia Mungu, kipindi mahususi cha kumjua Mungu, kipindi mahususi cha kumtanguliza Mungu, kwa sababu muda mwingine Mungu analeta janga ili awakumbushe watu kwamba yupo Mungu anayetenda, yupo Mungu anayestahili kuabudiwa, yupo Mungu anayestahili kupewa kipaumbele. Sasa inapofikia kwamba umepita kwenye kipindi cha janga alafu baadaye ukamsahau Mungu, jua bado unakuwa unatengeneza mazingira ya kuja kukutwa na majanga makubwa zaidi. Ndio maana leo ningependa cha tatizo lolote tu kubwa linapotokea kwenye maisha yako, jamii au dunia, basi usiwe ni mhanga, bali angalia hizi fursa, faida za kuweza kutengeneza ubora wako, thamani yako, lakini pia kuwa mtu wa tofauti katika kufanya maamuzi huku ukimtanguliza Mungu. Na kupa uhakika changamoto yoyote hapa duniani utaivuka tena kwa kishindo na utafanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana, kuwa nyota inayong'ara hapa duniani. Thank you, be blessed.